Sifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Tafakari na Watakatifu. Katika siku ya leo tutafakari furaha ya kweli. Kila mtu anapenda kuwa na furaha. Furaha ni wito wa kila mtu. Kila mtu anataka kuwa na furaha. Na Kristo anatuambia kwamba furaha anayotupa ni furaha ambayo dunia haiwezi kutupatia. Na Paulo anatuambia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Swala linakuja, je, naweza nikafurahi nikiwa na mateso, nikifurahi na shida, nikifurahi nikiwa na ukwasi wa pesa? Je, naweza kufurahi nikiwa na magonjwa? Je, nafurahi nikiwa na katika kitanda cha nini? Tutaona kwamba tukiwa na Kristo unapata furaha muda wote, hata kama una ukwasi na pesa, hata kama huna pesa utakuwa na furaha. Kwa sababu furaha ya Kristo it is beyond imagination, ni zaidi ya imagination. Kwa hiyo furaha, kwanza tujue kwamba kila mtu katika ulimwengu huu amezaliwa na furaha. Kila mtu amezaliwa na furaha. Shida inakuja kwamba baada ya kuzaliwa na furaha katika dunia hii watu wanakuwa programmed, kuna imani tofauti, kuna mambo tofauti. Kwa ile furaha yetu inakuwa blocked, watu wanakuwa na furaha. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake watu wanaanza kutafuta furaha nje ya moyo wao. Mtu anasahau kwamba mimi nimezaliwa, Mungu ameniumba na furaha, nimezaliwa na furaha. Kwa hiyo anaanza kutafuta furaha nje. Matokeo yake anatafuta tensions, anakuwa hana amani na anakufa hata bila kuwa na furaha. Kuna watu wanakufa hata hawajafurahi. Kumbe Mungu ametuumba tuwe na furaha siku zote. Kama anavyotuambia Mtakatifu Augustino kwamba mioyo yetu haitatulia ila itatulia kwa Mungu, kwa sababu Mungu ametuumba kwa ajili ya kufurahi na kuwa pamoja nao. Tutafurahi katika mazingira yote. Haina maana kwamba hatakuwa na mateso, kwa sababu katika dunia hii huwezi kuwepa mateso. Mateso utayapata kwa namna yoyote. Unaweza kwa mtu akapata ajali, akaumwa. Kwa hiyo there is no way katika ulimwengu utaescape mateso, lakini furaha ya Kristo unaweza kuwa nayo licha ya kwamba utakuwa na mateso. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa kama ni fumbo vile. Kwa hiyo unaweza kuona furaha inapatikana ndani ya moyo, sio nje ya moyo. Tunapozungumza moyo katika biblical context, moyo ni nafsi. Maana yake nafsi yako, kwamba kama nilivyosema mwanzoni kwamba we are all born with happiness. Lakini shida inakuwa ni kwamba mtu anapolelewa ile furaha yake inafunikwa, anakuwa anafundishwa kwamba atapata furaha katika pesa, atapata furaha akisifiwa, atapata furaha akishangiliwa, atapata tumeshafundishwa kwamba mtu akikuzomea basi uwe na huzuni, ukifeli kitu fulani uwe na huzuni. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa hiyo furaha yetu inakuwa iko conditioned, iko programmed. Au tutajifunza jinsi ya ku unprogram hizi condition ambazo zinatufanya tusiwe na furaha na tunakufa bila furaha, wakati Mungu ametuumba tuishi kwa furaha katika ulimwengu huu, na ndio ametuambia tutawale ulimwengu huu. Kwa hiyo na licha ya kutupa furaha, Kristo ametupa Roho wake Mtakatifu ambaye ni Roho mfariji, ambaye anatufariji katika mambo yote, ambaye anakuwa na sisi katika. Lakini licha ya yote anasema tazama, niko pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Kwa nini uwe na huzuni? Kwa nini usiwe na furaha? Kwa hiyo mtu anapomfuata Kristo akawa na huzuni, kuna kitu ambacho si sawa. Na jambo lingine ambalo watu wana misconception ni kwamba mtu anasema bana, mimi nitapata furaha nikifika mbinguni. Ni kweli ukifika mbinguni utakuwa na perfect happiness, lakini furaha ya Kristo inaanzia hapa duniani. Tangu unapobatizwa Kristo anatupa furaha yake. Kwa kwenda mbinguni inakuwa ni ukamilifu, lakini furaha iko moyoni mwako. Tunamuona Paulo katika mateso yote, lakini anasema nayafurahia mateso ya Kristo. He was happy all the time. Kwa nini wewe useme kwamba mimi nitafurahi nikifika mbinguni? Hapana, furaha inaanzia hapa hapa. Furaha ya Kristo. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba furaha ya kweli sio kuwa na kila kitu, kwa sababu katika ulimwengu huu hakuna siku ambapo utakuwa na kila kitu. Na hata ukiwa na kila kitu bado hautakuwa na furaha. Ambavyo kwa sababu gani? Furaha haiko katika vitu, furaha iko katika nafsi yako. Kwa hiyo unaona kwamba labda niwape story fupi tu. Anasema kuwa kuna watalii wanasafiri. Watalii hao wanasafiri wakawa wanapita katika mbuga ya wanyama nzuri na sehemu zingine nzuri. Sasa cha ajabu ni kwamba watalii wote walikuwa wanagombania wakae kiti cha mbele, mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Kwa hiyo wamefika pale, hakuna aliye enjoy, hakuna aliyefanya nini, wanagombania siti ya mbele. Maana ni kama maisha yetu, na sisi tuna furaha katika mioyo yetu, lakini tunatafuta furaha nje ya mioyo yetu. Kwa hiyo tunazaliwa, tunatafuta furaha mpaka tunakufa, tunatafuta furaha bila kupata furaha. Kumbe furaha ni swala ambalo liko moyoni mwetu, ni swala la kuunderstand, kuelewa. Mtakatifu Agustino na watakatifu wengine Tutaona nukuu zao zinazozungumza kuhusu furaha. Mtakatifu Augustino anasemaje? Mtakatifu Augustino alikuwa ni bingwa wa kula raha. Alikuwa anakula raha sana, lakini baada ya kuongoka Mtakatifu Augustino aliona mambo yote haya ni upuuzi. Akapata theory au conclusion kwamba anasema kwamba mioyo yetu haitatulia, maana yake haitafurahi mpaka itulie kwa Mungu. Ameenda mbele mbali zaidi kusema kwamba Mungu umetuumba kwa ajili yako. Kwa hiyo tunapopata sensation kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya Mungu, ndipo furaha ya kweli inapo float, inapo spring. Kwa sababu wakati mwingine tunakosa furaha kwa sababu tunaona kwamba furaha iko katika vitu, lakini kumbe furaha iko katika mioyo yetu na nafsi zetu. Na wakati mwingine watu wengine wanateseka, wanasema kwamba mimi bila fulani siwezi kuwa na furaha. Au mwingine anakuwa na huzuni, anasema bwana, mimi jamaa ananiuzi sana, yule jamaa akiwepo mimi siwezi kuwa na furaha. Kumbe yule anayekuuzi anaweza kawepo mtu mwingine, na mtu mwingine asione kitu chochote. Nadhani umeshakutana na mtu anamchukia mtu for no reason, anamchukia tu, hamna sababu. Au mwingine anampenda tu mtu, hamna sababu. Unaona? Lakini yule mtu ambaye wewe anakuuzi, kwa mtu mwingine anaona kitu cha kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati mwingine tunakuwa tuna misuse au tuna misinterpret furaha zetu, kwamba mimi bana bila kuwa na fulani siwezi kuwa na furaha. Ina maana wewe ina maana unasema uongo, kwa sababu wewe furaha ulizaliwa nayo hata kabla yule hajakuwepo, wewe furaha ilikuwepo moyoni mwako. Na watu wengi, vijana wengi wanakuwa wanapata tabu sana kwamba mimi labda niwe na mwanaume mzuri ndio nitakuwa na furaha. Mimi niwe na mwanamke mzuri nitakuwa na furaha. Mimi ni mwanaume ambaye ananipa pesa, ananipochi, ndio nitakuwa na furaha. Kwa hiyo anaishi pale, anamkosa yule mwanaume mwenye pesa, mwenye handsome au ni beautiful whatever, mwanamke mzuri, anakufa bila furaha. Kumbe furaha ile ilikuwepo moyoni mwake. Kwa hiyo tuna vitu kunachanganya. Kuna pleasure. Pleasure ni kitu cha muda mfupi tu. Kwa mfano kama mtu ana labda ana pleasure for sex au pleasure for sifa, au mwingine pleasure akisifiwa sana, au mwingine pleasure katika eating whatever. Sasa hiyo sio furaha. Sasa wengi wana misinterpret. Katika tamaa anazingiza, anachanganya na furaha. Kwa furaha ni kitu tofauti kabisa. Mtakatifu Mama Teresa anazungumzaje kuhusu furaha? Mama Teresa anasema hakuna funguo ya furaha. Mlango wa furaha uko wazi daima. Maana yake nini? Mlango wa furaha ni moyo wako. Kwa hiyo tunaposema kwamba mimi lazima nipate funguo ya furaha, tutaishi bila furaha. Na watu wengi wanaishi bila furaha kwa sababu wana funguo za furaha, kwamba mimi furaha hii nitaipata katika pesa. Mimi furaha hii nitaipata nikiwa na fulani. Mimi furaha hii nikiishi labda Marekani. Mwingine yani yeye anasema mimi atafurahi akifika Marekani tu au akifika Ulaya. Unaona misconception kwamba mimi nikiwa Marekani au nikiwa Ulaya, kumbe na anaweza kaenda Marekani lakini bado ile furaha asiwe nayo. Kwa hiyo hivyo hizo ni misconception kwamba furaha iko moyoni mwako. Wewe ndo hakuna mwenye funguo, hakuna funguo ya furaha. Yaani ukiruhusu mtu awe funguo ya furaha yako basi amekumaliza. Na kweli, na kuna watu wako kama, yani furaha yao ni kama robot. Asipokuwa na fulani au na mtu fulani hawezi kuwa na furaha. Kwa hiyo unakuta watu wamekuwa watumwa wa watu. Wanasahau kabisa Mungu alikupa furaha. Sina maana kwamba watu wasipendane, wasiwe social, no. Lakini ninachozungumza kwamba furaha yako iko moyoni, kwamba mtu akiwepo, asiwepo, furaha yako iko pale pale. Hakuna kitu mtu anachoongeza katika furaha yako. Sana sana ni labda ni wewe katika program, katika akili yako, kuna kitu kinaitwa program. Kwamba katika akili yako, au unakuta mtu amesema mimi mwanamke akiwa mweupe, akiwa mnene, akiwa mrefu nitampenda. Na kweli akimwona mwanamke mrefu mnene atafurahi. Au mwingine anasema mimi nikimwona mwanaume mwembamba mrefu au ikoje nitafurahi. Kwa hiyo akili imekuwa kichwa chako imekuprogram namna hiyo. Na au mwingine amekuwa program kwamba akisifiwa ndo anafuata furaha, anajiona mkubwa. Unaona? Mtu akimwambia kidogo, hey, nini? Anakosa furaha. Kwa hiyo hizo zinakuwa ni programs ambazo tunakuwa tunajifungia funguo kwamba furaha, sisi wetu tumeumbwa na furaha, we are born with happiness. Kwa hiyo ni kitu cha kutafakari na kuangalia. Mama Teresa anasemaje tena kuhusu furaha? Mama Teresa anasema kwamba moyo uliojaa furaha ni moyo wenye upendo. Na maana yake nini? Wanaopenda ndio wenye furaha zaidi. Unapopenda unakuwa na furaha zaidi. Na hata Kristo ametuambia pendaneni, ametupa amri ya mapendo. Ukitegemea kupendwa utaishi kwa tension, kwa sababu iko siku ile mtu anayekupenda ataacha. Lakini ukipewa na upendo wa Kristo utakuwa, kwa sababu upendo wa Kristo haukatiki, lakini upendo wa binadamu unakatika. Na licha ukatika, binadamu anaweza kafa, lakini ukiwa na Kristo unakuwa naye muda wote. Mtakatifu Augustino anasema tena mtu anaweza kuwa na furaha akiwa na fadhila kuu tatu, theological virtues ambazo tunazipata katika ubatizo, ambapo ni imani, matumaini na mapendo. Kwa hiyo hizi zinatusaidia kuwa na furaha. Lakini Mama Teresa anasema kwamba mtu akiwa mnyenyekevu Atakuwa na furaha zaidi, kwa sababu unyenyekevu hautawaliwi na sifa, hautawaliwi na madharau. Mtu mnyenyekevu yeye ana furaha muda wote, hategemei sifa ya mtu, hategemei kuabudiwa, hategemei kuheshimiwa. Kwa hiyo furaha yake iko muda wote. Lakini labda nizungumze kwa uchache mambo ambayo yanafanya watu wasio na furaha. Jambo la kwanza ni kuishi kwa maneno. Nitakupa mfano. Kuna mtu mmoja alisema kwamba mimi naishi kwa furaha, kwa amani, nataka niishi kwa amani zaidi. Yule guru akamwambia hapana, wewe unaishi kwa maneno ya watu. Hamna. Yule guru akaanza kumwambia wewe mpumbavu, huna akili, huna nini. Jamaa akabadilika pale pale, akawa mwekundu kama papai, akaruka kwa hasira, anataka kumuua. Baadaye akamwambia bwana wewe mbona mtu mstaarabu unafanya hivi? Wewe mbona umeumbwa kwa sura ya Mungu? Baada ya kumwambia maneno ya kumplease, akatulia, akatulia, akapoa, akapoa. Unaona? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunaishi kwa maneno. Kwa maneno kwamba mtu akisikia, mwingine akisikia neno fulani, kwa sababu wataalamu wanasema katika ulimwengu huu hata ukiendesha gari baharini watu watakwambia unatumia uvumbi, kwamba kusemwa ni kitu cha kawaida, utasemwa tu. Lakini kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba uishi katika uhalisia wako, usiishi kwa maneno. Uishi kwa maneno maana yake ni kwamba wakikusifia unakuwa na furaha. Kwa hiyo utakuwa kama robot. Maana ukisifiwa vizuri una furaha, wakikriticize basi uko down. Unaona? Kwa hiyo hayo ni mambo mengine ambayo yanaweza kukuondolea furaha. Lakini kitu kingine ni programming in our head. Yaani katika kichwa chetu, mindset, mtu ameshasema kwamba mimi nisipokuwa na pesa siwezi kuwa na furaha. Kwa sababu kuna watu wengine hawana kazi, hawana pesa, wanaishi kwa furaha kabisa. Kuna watu wengine wanaishi maisha ambayo ya furaha kabisa. Mwingine anasema bana, mimi bila cheo siwezi kuwa na furaha. Lakini kuna wengine hawana cheo wanaishi kwa furaha. Mwingine anasema mimi bila mke siwezi kuwa na furaha. Lakini kuna wengine hawana mke wanaishi kwa furaha. Mwingine anaweza kusema bana, mimi nisipokuwa padri siwezi kuwa na furaha kwa sababu nataka niwe padri. Unakuta kuna waseminari wengi wana pengine ameondoshwa seminarini, anakosa furaha kwa sababu yeye akili yake ilimtuma kwamba akiwa padri anakuwa na furaha. Kumbe furaha alikuwa nayo, ile upadri ilikuwa inakwenda ni huduma, lakini furaha iko. Mungu amekuumba na furaha. Mungu wetu ni mkamilifu, hawezi kuumba na mapungufu, alikuumba na furaha. Kwa hiyo furaha tu iko moyoni mwetu, lakini iko katika nafsi zetu. Lakini kitu kingine ambacho kinaondoa furaha katika watu ni attachment. Attachment maana yake ni kwamba kuna watu wanasema kwamba mimi nikiwa na kitu fulani, nikiwa na kiwanja, nikiwa na gari nitakuwa na furaha, nikiwa na ABC nitakuwa na furaha. Lakini mpendwa mtazamaji, nikwambie kwamba katika dunia hii hakuna siku ambayo utakuwa na kila kitu. Hakuna kitu katika ulimwengu huu. Na hata ukiwa na kila kitu bado hautakuwa na furaha. Kwa sababu gani? Furaha iko katika vitu, furaha iko katika moyo wako. Lakini kuna wengine wanasema happiness is in future, yaani furaha iko baadaye, yaani furaha imeweka wakati ujao. Kwa hiyo mwingine anasema bana, mimi nataka nicheze kama Ronaldinho. Huyo ni kijana tu anajifunza mpira. Kwa hiyo hawezi kuwa na furaha mpaka afikie ile standard. Kwa hiyo unakuta anaiondoa furaha yake, anaipeleka mbele, kitu ambacho si sawa. Mwingine anasema kwamba mimi siwezi kuwa na furaha mpaka niwe kama Bill Gates, niwe na bilionea kama Bill Gates. Ni wazo zuri, lakini bado alikuzuia kuwa na furaha. Lakini kuna mwingine anakuwa, kwa mfano unakuta mwingine ana ambition, mimi nataka kuwa daktari. Kwa hiyo anakuwa anakosa kwamba kuwa daktari ni kitu kizuri, kitakupa nguvu ya kusoma na kufanya nini, lakini kisikuzuie usiwe na furaha. Kwa sababu kwamba mimi siwezi kuwa na furaha mpaka niwe daktari. Hapana, furaha yako iko moyoni mwako muda wote. Lakini kitu kingine ni imani potofu. Wengine anasema bana, mimi nimezaliwa katika fungu la kukosa, au ukoo wetu ni ukoo wa kukosa. Unaona, kwa hiyo ni kweli unazaliwa maskini, lakini kufa maskini ni kwamba utakuwa umetaka mwenyewe. Mungu amekupa vipaji vingi, Mungu amekupa maarifa mengi, unaweza kufanya biashara, unaweza kuwa mjasiriamali, unaweza kulima. Kuna resources nyingi ambazo zinaweza kukufanya wewe usiwe katika hali. Lakini imani potofu inaweza kusema mimi bana ni fungu la kukosa, hata nikifanya nini nitakosa. Kuna wengine wana akili za namna hiyo kwamba mimi bana ni fungu la kukosa, mimi hata kwa hiyo hashughuliki, hatafuti kazi, hajishughulishi, kwa hiyo anaishia katika hiyo kwa sababu imani potofu. Matokeo yake inakwenda nini? Matokeo yake anakosa, anakuwa hana furaha. Lakini kingine, mambo kingine ni tamaa. Tamaa. Kwa sababu mwingine anasema bana, mimi labda nikifanya jambo fulani nitakuwa na furaha. Mwingine anasema baba, mimi nikisex nitakuwa na furaha. Kwa hiyo unakuta hizi ni tamaa ambazo zinamletea pleasure. Pleasure maana yake inamletea raha ya muda mfupi, lakini sio furaha ambayo imekaa moyoni. Kama anavyotuambia Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi 17, anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zinapingana, hata hamwezi kuyafanya mnayoyataka. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake Paulo anasema kwamba Mtakatifu Augustino amesema concupiscence, kwamba tamaa, yani tamaa ya pengine mtu anataka, yani yeye bila kunywa pombe hawezi kuwa na furaha. There are some people kwamba lazima anywe. Mwingine ndio unaona kuna mwingine mpaka anakuwa addicted kwamba asipopata madawa ya kulevya basi hawezi kuwa na furaha. Kwa hiyo hizi zote ni tamaa za kidunia, za mwili, za nafsi ambazo zimetuondolea furaha. Lakini Paulo anatuambia kwamba tuishi katika maisha ya kiroho, tuwe na kiasi ili tuweze kuwa na furaha. Lakini kingine kinaitwa labels. Labels maana yake ni kwamba mtu anaweza kuwa mchungaji au anaweza kuwa padre au anaweza kuwa nini, akaishi watu wakamweka labels, akasahau kwamba yeye sio binadamu, kwamba hawezi kuwa na hasira, hawezi kuwa na nini. Kwa hiyo wakati mwingine anaishi vitu ambavyo sivyo, kwa sababu watu wamemlabel kwamba wewe hutakiwi kuwa hivi, hutakiwi kuwa hivi. Kwa hiyo na wakati mwingine akimlabel vibaya anapata na kiburi kwamba mimi bana mimi ni mchungaji au mimi ni padri au mimi ni askofu, sikosei, sifanye makosa, sifanye nini. Anaingia kiburi, anasahau kwamba lazima aishi kwa unyenyekevu, aishi kwa neema za Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine ni hatari ukawa labeled. Labeled maana yake ni watu wakacategorize. Watu wakakwambia unatakiwa kuishi kwa kioo chetu, tunatakiwa au ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio kioo chetu cha ukamilifu. Mtu akimpenda Yesu Kristo, akimfuata Yesu Kristo, akimuona Yesu Kristo kama kioo chake, hatakuwa na tension. Ina maana hataishi kwa kuwafurahisha watu. Ataishi kwa kumpenda Kristo, kwa kuishi maisha ya Kristo, na atakuwa na amani. Kwa sababu watu huwezi kuwafurahisha hata siku moja. Watakufanya uishi katika tension. Na wakati mwingine ukidondoka ndio kabisa utaacha hata kumhubiri Kristo. Utasahau kwamba wewe ni binadamu, kwamba unaanguka, kwamba unahitaji kuungama. Mwingine anasema mimi nimeokoka, ana ile lebo kwamba mimi ni mlokole. Kwa hiyo ukiwa ni mlokole, kwa hiyo akiwa mlokole kwa hiyo akitenda dhambi anasema mimi siwezi kutenda dhambi bana, mimi nishaokoka. Kwa hiyo anakosa unyenyekevu, anaishi katika dhambi, hawezi kuungama, hawezi kutubu kwa sababu ameshawekewa lebo kwamba wewe ni mlokole huwezi kufanya dhambi. Wewe ni mlokole huwezi kuungama. Wewe ni mlokole huwezi kufanya makosa, huwezi kufanya nini. Kwa hiyo unyenyekevu unapotea. Kwa sababu sisi lazima tuwe wanyenyekevu. Tunapoanguka hata katika njia ya msalaba, Yesu anatuambia tutaanguka dhambini. Sisi ni wadhaifu. Leo utaanguka. Kwa hiyo kama ukiishi kwa lebo za sifa za watu za nini, kwa hiyo hata utakapoanguka utapata kiburi kwamba mimi siwezi kuanguka. Pengine mimi Mungu atanisamehe, lakini uombi toba, ufanye msamaha. Hivi nimefanya kosa hili, hivi watu watanionaje? Lakini ukiwa mnyenyekevu utatubu, utapiga magoti na kusema kwamba mimi ni mdhambi. Kama ni Papa Francis anasema vizuri sana, anasema bwana mimi ni mdhambi namba moja. Papa Francis wa sasa hivi anasema mimi ni mdhambi namba moja. Ni unyenyekevu hali ya juu, kwamba anaweza kwamba amekuwa mnyenyekevu, kwamba na anapokuwa mnyenyekevu ndio Mungu anapomuinua. Kwa hiyo wakati mwingine labels, sifa za watu, category za watu zinaweza kututoa kwenye mstari. Tunatakiwa kumwangalia Yesu Kristo, ndio kioo chetu. Ukimwangalia Kristo hutakuwa na kiburi hata siku moja, utakuwa siku zote ni mdhambi. Ukimwangalia Kristo utakuwa mnyenyekevu siku zote. Ukimwangalia Kristo utabidi uwe na mapendo, ukazane. Ukimwangalia Kristo utakazana mpaka mwisho wa maisha yako, kwa sababu hutafikia ule ukamilifu. Lakini kule kukazana kufanana na Kristo, kukazana kumpenda Kristo, kukazana kuwa mnyenyekevu, ndivyo utakavyojitakatifuza. Lakini never, never, never usifanye vitu kwa kupendezesha watu, utakuwa umepotea kwenye reli. Sasa hiyo ndio labels ambayo wakati mwingine inawanyima watu furaha, kwa sababu yeye anataka kumfurahisha kila mtu. Kuna mambo mengine ambayo watu watakufanya utende dhambi, kwa Mungu ni dhambi, kwa watu ni furaha. Kwa mfano mtu anasema bana, katika haki mtu atakupa pesa kwamba umfurahishe watu ule rushwa, lakini kwa Mungu ni kosa. Petro anatuambia vizuri kwamba sisi hatuko kwa ajili ya kutii wanadamu, tuko kwa ajili ya kumtii Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika maisha ya kiroho. Hata unaona rafiki anakukwaza, vunja urafiki, kwa sababu kama rafiki anakushawishi kutenda dhambi wakati haitakiwi, ni makosa. Ukisema mimi nimfurahishe fulani nifanye dhambi, kuna wadada wengine wanaishi katika uzinzi, kwa sababu wanasema mimi yule mwanaume nisipoishi naye nyumba moja basi hatanipa pesa, hatanipa nini. Anamkosea Mungu. Kwa hiyo anakuwa furaha yake ameitoa kwa mtu, au mwanaume ameweka kwa mwanamke, anashindwa kwamba sisi lazima tuishi katika Kristo, na ukiishi kwa Mungu utapungukiwa kitu chochote. Mungu atakuja, kwa sababu sema Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa nini? Kwa nini uweke furaha yako kwa binadamu? Kwa nini umfurahishe binadamu? Kwa nini umsatisfy binadamu badala ya kumfurahisha Mungu? Lakini Bwana ndio mchungaji wangu, Zaburi 23, kwamba nijapopita katika bonde uvuli wa mauti ataniongoza, atanifariji, fimbo yake na gongo lake vitaniongoza. Hayo ndio maisha ambayo sisi Wakristo tunatakiwa.
Furaha kweli inatakiwa kwamba umtegemee Mungu hata katika mateso, yeye atakufariji na kukuongoza. Lakini kitu kingine ambacho kinaondoa watu furaha ni pesa, kwamba pesa ndio kila kitu, na ndio jamii imefundisha kwamba pesa ndio kila kitu. Usipokuwa na pesa basi you are nobody, you are nothing. Ndio utamaduni, ndio dunia imetupeleka kule. Lakini Kristo anatuambia kwamba kwa Mungu watu wote ni sawa. Anasema ulivyowatendea wadogo hawa ndivyo ulivyotendea mimi. Tumekuwa na utamaduni kwamba mtu mwenye pesa ndio utamtolea huduma. Hata baadhi ya makanisa unakuta services zingine kama wewe hujatoa kitu chochote watakuruka tu, utapata ile huduma. Pesa imekuwekwa mbele kupita kiasi, which is dangerous. Kwa hiyo unaweza kwamba vitu hivi vinaondoa mpaka furaha. Vinaondoa mpaka furaha. Kwa hiyo furaha yetu inabidi katika Kristo. Lakini tunakwenda katika zungumzia watakatifu walikuwa ni watu wana furaha kwa sababu walikuwa na furaha ya kimungu. Labda niwape mfano mmoja wa Mtakatifu Lawrence. Mtakatifu Lawrence alikuwa ni shemasi. Siku moja mfalme alimwambia, bwana, nataka unionyeshe hazina ya kanisa. Kwa sababu alijua ni shemasi atakuwa anajua hazina ya kanisa, pesa wameweka wapi, mali wameweka wapi. Mtakatifu Lawrence akamwambia mfalme, nipe siku tatu mimi nitakuonyesha hazina ya kanisa. Mfalme akampa siku tatu. Baada ya kumpa siku tatu, Mtakatifu Lawrence alileta viwete, masikini, vipofu na kadhalika. Mfalme akachukia, akasema itakuwaje, kwa nini unafanya mimi sina akili? Akamwadhibu kwa kumkaanga. Akamkaanga upande wa kulia. Huu upande wa kulia ulivyoiva, Mtakatifu Lawrence alikuwa anacheka na kutabasamu. Anaambia watesi wake, jamani, upande huu umeiva, naomba ugeuze na upande huu ili uive. Katika furaha na katika upendo. Unaona kwamba hii ni furaha ambayo tunaizungumzia, ni furaha ya Kristo ipitayo ufahamu wa kibinadamu. Na furaha hii hauipati, unaanzia hapa duniani. Wakati mwingine kuna mistake ya watu kusema kwamba mimi nitapata furaha nikifa. Hapana, furaha ya Kristo inaanzia hapa hapa. Tutaona katika maandiko ambapo kwamba Kristo ametuambia anatupa furaha katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa dunia. Maana yake nini? Maana yake Kristo anatupa Roho wake Mtakatifu. Kwa kutupa Roho wake Mtakatifu ni kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji. Anatufariji katika huzuni, anatufariji katika mateso. Kwa hiyo tuepuke kupata faraja kwa watu. Ni kweli watu wanaweza kukufariji, kwa mfano umefiwa na nini, lakini faraja yako ya kweli inakuwa katika Roho Mtakatifu, katika Mungu, katika Yesu Kristo. Na tunaambiwa kwamba Yesu amesema mtapokea Roho Mtakatifu, lakini vile vile furaha ni tunda la Roho Mtakatifu kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22. Nitakuwa nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Kwa hiyo tunda la Roho ni furaha, ni tunda la Roho. Na furaha ni amani ya Kristo iliyokamilika. Hauwezi kuwa na furaha bila kuwa na amani. Lazima kuwa na amani na furaha vinaenda pamoja. Tukisoma katika Injili ya Yohani sura ya 14 mstari wa 27 anasema, amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo. Mwisho wa kunukuu. Maanake amani ya Kristo inapita ufahamu wote. Na ndio maana Paulo alikuwa akifungwa gerezani, walikuwa wanashangaa wafungwa, watu wamefungwa, pengine walikuwa wanafungwa, walikuwa hawana makosa yote, wanafungwa tu kwa sababu ya kumpenda Kristo. Wengine wamefungwa gerezani wanahuzunika, wamelala, wako gloomy na nini, wana hasira. Lakini Paulo na Sila wanapiga muziki tu, wanamuomba Mungu, wanamsifu Mungu, wanafuraha mpaka wafungwa, mpaka askari walikuwa wanashangaa. Kwa nini? Furaha ya Kristo ipitayo ufahamu. Ndio hiyo furaha tunayozungumzia, ambayo tunatakiwa tumuombe Mungu kila siku. Lakini furaha ya Kristo unaipata pale unapofanya matendo mema, pale unapomtii Kristo, pale unapompenda Kristo. Tunasoma hayo katika Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 11. Atasema tanukuu. Kristo anatuambia, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kuwa katika pendo lake. Vivyo hivyo mimi nawaambia, ili furaha yenu iwe ndani yenu na furaha yenu itimilizwe. Mwisho kunukuu. Maana yake ni kwamba furaha ya Kristo ni furaha iliyotimilika, ni furaha iliyokamilika, ni furaha ipitayo ufahamu wa kibinadamu. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura 16 mstari wa 20 hadi 21, nitanukuu anasema, amin amin nawaambie ninyi, mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi, nanyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, Lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa kwa mtu katika ulimwengu. Mwisho kunukuu. Maanake sisi tumeshazaliwa katika Kristo. Kwa hiyo tumezaliwa katika Kristo, tuna furaha ya Kristo, tuna amani ya Kristo. Amani ya Kristo, ndio maana Paulo anatuambia kwamba je, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni mateso? Je, ni kifo? Je, ni mauti? Hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona furaha ya Kristo inakuwa na sisi hata tukiwa katika mateso. Tutakuwa mateso physically, ni kweli, temporary, lakini ile furaha itakuwa bado iko katika mioyo yetu. Ile amani itakuwa bado katika mioyo yetu. Tunaona watu watakatifu, mashahidi walikuwa wanakufa wanaimba, wanakufa kwa kumsifu Mungu. Kama mashahidi wa Uganda walikuwa wanachoma moto, wako kwenye moto wanaimba nyimbo za utukufu za kumsifu Mungu. Maana yake bado furaha na amani ilikuwepo katika mioyo, furaha ambayo dunia haiwezi kuelewa hao watu walikuwa na kitu cha namna gani. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo wakati mwingine shetani anatukatisha tamaa kwa kuona kwamba kuna mateso na nini, lakini anasema jipeni moyo kwa sababu Kristu tayari amekwisha shinda ulimwengu kwa ajili yetu. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5 anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili sisi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote. Kwa faraja hizo tunafarijiwa na Mungu, kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, ndivyo vivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Mwisho wa kunukuu. Kwa wakati mwingine Kristo anatupa faraja tuweze kuwafariji watu wengine. Kama tulivyomuona Paulo, alikuwa na wafariji wa Kristo walikuwa wanapata mateso, walikuwa wanadhulumiwa, lakini yeye anaandika barua akiwa gerezani. Nini? Kwa sababu Mungu amempa faraja kuwafariji na watu wengine. Kwa hiyo mateso inakuwa ni kama flash, inaweza kusema kama flash, inakuwa kama ni flash tu, kama mwanga unapita tu, kwamba ule mwanga wa taa, yani uchafu wangu ule, yani furaha ya Kristo ni kama mwanga, hakuna kitakachoizuia. Unajua mwanga ukikumulika huwezi ukachukua maji ukauzima ule mwanga, hapana. Na ndio furaha ya Kristo ilivyo. Ikiwa katika nafsi yako, yale mateso haya affect ule mwanga, ule mwanga utabaki kama mwanga. Na ndio maana mtu akiwa na Kristo atateseka, lakini furaha itakuwa pale pale. Ina maana yale mateso hayaondoi ile furaha. Yatakuwa ni temporary tu, lakini ile furaha inakuwepo, haiwi affected na kitu chochote. Hiyo ndio furaha ya Kristo ambayo Paulo anatuambia. Kwa mfano tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 24. Paulo anasema kitu, statement kali sana, anasema sasa nayafurahia mateso niliyonayo kwa ajili ya Kristo, yale yaliyopungua mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa. Ni kichekesho kusema kwamba unafurahia mateso, wewe ni mtu wa namna gani? Lakini kwa sababu Paulo amekwisha muonja Kristo. Nilishasema mwanzoni, unapokutana na Kristo unabadilika, unakuwa sio wewe yule tena, unakuwa ni mtu mwingine. Anasema kwa sababu mimi kwangu kuishi ni Kristo. Unaona? Kwa hiyo amesha nafsi ya Kristo inakuwa ndani yake. Lakini vile vile Paulo anatuambia katika waraka wa Filipi sura ya 4 mstari wa 4 kwamba furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Ndio maana akasema kwamba mtakatifu au mtu wa Mungu unatakiwa kuwa na furaha siku zote, kuwa na amani siku zote, kwa sababu amani ile inakuwa ni ya Kristo, sio ya kwako, ambayo inakuwa haiko affected na mateso wala kitu chochote. Tukisoma katika Paulo anaenda vizuri, anasema kwamba tukisoma katika wa Galatia sura ya 2 mstari wa 20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Maana ni hai, maana yake ni kwamba ana furaha, ni mzima, ni kila kitu, yuko full alive. Ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili nao katika amani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Mwisho kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba nafsi zetu wakati mwingine zinatufanya tunakosa furaha, kama tulivyosema waraka wa Galatia sura 5 mstari wa 22 kwamba roho hushindana na mwili, mwili hushindana na roho. Lakini tunapokufa katika nafsi zetu ndipo furaha yetu tunapochukua furaha ya Kristo, ambayo furaha Paulo anasema kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo mateso wakati mwingine yana discipline tamaa zetu ambazo zinaondoa furaha yetu. Na ukiangalia watu watakatifu ni watu ambao walikuwa wana discipline. Walimpenda Mungu, walikubali kufa kwa ajili ya Mungu, lakini furaha yao haikuondoka, furaha yao ilikuwa pale pale. Tukisoma katika kitabu cha Mtume Petro, waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 4 mstari wa 13, anasema Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mwisho wa kunukuu. Maanake tunapofurahia mateso ya Kristo ndipo tunapofurahia na utukufu wake. Tunafurahia na utukufu wake ambao unatupa furaha, unatupa amani. Tukisoma Zaburi ya 68 mstari wa 3 anasema, bali wenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu, naam hupiga kelele kwa furaha. Kwa hiyo unapompenda Mungu, unapomwelekea Mungu, unakuwa na furaha iliyokamilika. Tukisoma Zaburi ya 34 mstari wa 8, Mzaburi anasema, onjeni muone kwa Bwana alivyo mwema. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ni wakati huu unapompenda Mungu, unaposhika amri zake, utaona furaha ya kweli ambayo tunazungumzia. Furaha ipitayo ufahamu wote, furaha ipitayo mateso yote. Na furaha hii unaipata sasa hivi, sio wakati ulimwengu, unaipata sasa hivi. Ni kweli mateso yatakuwepo yatakawezeka, lakini utakuwa na amani ambayo dunia itashindwa kukuelewa. Tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa 26 anasema, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Mungu ukimpenda atakupa furaha ambayo itapita upeo wote. Tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 28 anasema, matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutarajiwa kwao wasio haki kutapotea. Kwa hiyo tunapomtumainia Mungu tunapata ile furaha ya kudumu, furaha isiyo na mipaka, furaha yenye amani, furaha yenye faraja. Hata katika Mungu anakupa faraja ambayo, kwa sababu kuna mwingine anaweza kupata uchungu akaamua kujiua. Anaamua kujiua kwa nini? Kwa sababu hana faraja. Kwa hiyo lakini Kristo anatupa roho yake ambaye anatufariji hata katika yale machungu ambayo binadamu hawezi kufika, kwa sababu roho ya Kristo inajua roho zetu na inafika roho zetu zilizopo. Tukisoma Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 23 anasema, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. That's a beautiful phrase. Maanake kwamba ukimpenda Kristo, Kristo naye atakupenda, na Baba yake ambaye ni Mungu, ni Utatu Mtakatifu atakupenda, nasi tutakuja na kukaa kwako. Maanake ni kwamba ukiwa na Mungu wewe unapungukiwa nini? Mfano roho yako ina Mungu, unataka nini? Unataka nini? Ndio maana Paulo anasema kwamba je, kitanitenganisha nini? Kwa sababu yuko na Kristo, ina maana yuko na Utatu Mtakatifu. Anasema, je, ni kitu gani kinanibabaisha? Je, ni kifo? Hapana. Je, ni mauti? Hapana. Je, ni mahangaiko? Hapana. Kwa sababu ukiwa na Kristo una kila kitu. Kama anavyosema Mtakatifu Teresia wa Avila, ukiwa na Mungu una kila kitu. Kwa mpendwa mtazamaji, nikusihi kwa moyo wote kwamba mpende Kristo. Ukimpenda Kristo atakupa furaha. Furaha ya ulimwengu ni ya muda mfupi, na ni wakati mwingine inakudanganya, na wakati mwingine si ya kweli, haiendani na uhalisia. Lakini furaha ya Kristo inakwenda na uhalisia. Furaha ya Kristo iko katika mateso, iko katika kitu, itakufariji. Na ukiwa na Kristo tayari unaanza kurithi ufalme wa mbingu ukiwa duniani, kama anavyotuambia katika Injili yake ya Yohana sura ya 14 mstari wa 23 kwamba mtu akimpenda Baba yake atampenda, nasi tutakuja kukaa kwake. Ina maana Kristo akikaa ndani yako tayari umeanza kuonja utamu wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie siku njema. Vivo Christus.